Kushikana kwa Ruto na Uhuru imekuwa ni kitu sisi tumezoea. Hakuna kitu kigeni kwetu. Salamu ni mingi sana Kenya. Hata saa hii nikitaka kusalimia mtu hapa nitamsalimia na hiyo itatosha. Kwa hivyo Wakenya, salamu isiwababaishe. Wakenya hawa viongozi mko nao wameshikana tena na watuambii kuna vijana walipotea. Hawa vijana walipotea wako wapi? Kabla msalimiane, kabla mfanye jambo lolote, kabla muende AU, mnafaa mtuambie vijana wale walikufa Kwale wako wapi? Wale watoto walikuwa wameibwa wamepelekwa Uganda wako wapi? Saa hii unataka kuniambia Kenya mahali imefika imesimama na nini na economy inaanguka? Bado kanisa mmeanza mkakataa matoleo ya Ruto nyinyi tu. Na sasa nashindwa, mlikuwa mnatafuta nini kwa Ruto na mnajua kile kitu ambacho amepepa. Kwa hivyo ningesema Wakenya, endeleeni na shughuli zenu. Hii ni msimu wa sikukuu. Hawa wanasiasa wamekuja pamoja na wamefanya vizuri. Hiyo hata naweza wapigia makofi sababu najua wanakuja kuenda wote na wataanguka wote. Sisi hatupanguki, hatutoki, hatutingiki. Sisi tutabaki hapa hapa na Wakenya tutabaki hapa hapa, na tumejiandaa kwa lolote lile linaweza kuja. Asubuhi ya leo nataka kusema jambo moja. Mkenya mahali yako Kenya yote ajipigie makofi. Ajipigie makofi. Sababu samaki kubwa, samaki wanono wamekuja pamoja, ndio waende wote pamoja. Jambo ambalo mimi linanifurahisha ni dalili kwamba Ruto amekuwa mjanja sana, na kwa sasa inaonekana sasa amekuwa na kiburi, sababu ameona ameshika samaki wanono. Alianza na Raila, alikuwa anataka kuangushwa na Gen Z, akaendea Raila. Aya, akaona hiyo haijatosha. Saa hii pressure imempeleka mpaka alikuwa anataka kutolewa tena. Ameona mbele si kuzuri, ameendea Uhuru. Uhuru mimi ningemwambia saa hii siasa asili anafanya sitamwangusha na sitamfanya aishe kiuma, yani umaarufu. Ataisha umaarufu kabisa. Niseme kwamba kushikana kwa Ruto na Uhuru imekuwa ni kitu sisi tumezoea. Hakuna kitu kigeni kwetu. Salamu ni mingi sana Kenya. Hata saa hii nikitaka kusalimia mtu hapa nitamsalimia na hiyo itatosha. Kwa hivyo Wakenya, salamu isiwababaishe. Nataka kuwajulisha leo kwamba tumejua watu wengi hata ukitembea mtaani wanasema Uhuru ndiye alikuwa pia pamoja na Raila na Ruto kupiga Gachagua. Na hiyo tumeona imefanya mkurupuku ama imebadilisha siasa ya Kenya. Na mtu mwingine nataka kuongeza hapo ni Kalonzo. Kalonzo ameshika IEBC iko kotini. Unashindwa kujua kama yeye ni opposition na ndiye amepeleka kesi kotini. Imekuwaje tena eti IEBC haijatengenezwa ama mnalaumu mtu mwingine? Sisi tunashindwa, kwani Kalonzo ako chini ya maji, chini ya maji kwa upande wa Ruto. Hilo ni jambo tunataswisi, ni kuonyesha sisi wa Kenya tusipoerefuka hii mambo tumekaliwa. Hawa watu wanakuanga pamoja, ni kitu moja, na sisi wa Kenya, hawa watu tunataka waende nyumbani siku moja wote. Hatutaki hizi mbegu.
Niwaambie kwamba hivi karibuni tuliona mambo huko Embu vile ilienda, na tukaona huku Limuru vile mambo ilienda. Hiyo yote ilikuwa kazi ambayo ilihusu serikali sana, ambayo serikali haifanyi chochote kwa raia wake. So mimi ningesema hivi, hata kama Ruto wewe uko mjanja kiasi gani, kila kuna siku yako, siku yako itafika. Tunataka kuhakikisha mumeenda chini wote, hatutaki kubakisha hata mende. Tunahakikisha kwamba hawa wanasiasa wametuchosha, wamekuwa watu kumbe mchana wanaongea lugha moja ingine, jioni ikifika wanaongea lugha moja. Kwa hivyo niambie watu, Kenya imefika mwisho na hatutakubali kuandaliwa tena. Jambo lingine ni kwamba kuna kanisa. Kanisa nyinyi ndio mlianza hii michezo. Kanisa mlipewa pesa na Ruto mkachukua. Aya, mkatoka hapo mkasema ati Ruto apewe muda ndio aendelee na uongozi wake. Alipewa mwezi moja, akasema apewe mwaka moja, saa hii ni miaka 2. Saa hii unataka kuniambia Kenya mahali imefika imesimama na nini na economy inaanguka? Bado kanisa mmeanza mkakataa matoleo ya Ruto nyinyi tu. Na sasa nashindwa, mlikuwa mnatafuta nini kwa Ruto na mnajua kile kitu ambacho amepepa. Unajua mimi kama mabishopu wote watasikia hii ripoti na ma reverend na mapastors, endeni musome kitabu ya Psalms, first Psalms yote, muone ukipelekana na mtu mbaya hata wewe ni mbaya. Ukipelekana na setani hata wewe ni setani. Jambo lingine pia kuna verse nyingine, Psalms 2. Mkienda hapo Wakenya mtaona vile hawa viongozi wanakuja kuanguka wote, hakuna hata mmoja atapaki. Imeelezwa vizuri katika Psalms. Kwa hivyo Mkenya, mjiandae, hawa watu hatuwapembelezi, tunaomba usiku na mchana, hakuna kitu yao hata moja itakuja kusimama. Kanisa hamukutoseka, afuta Uhuru kusalimiana. Tumeona mumeitwa na Ruto, tunashindwa. Nyinyi ni nini mmekosa? Sababu tukiangalia kwa undani, nyinyi viongozi wa kanisa, wakati mnaitwa na serikali mnaenda na sasa serikali tukiangalia vizuri hakuna kazi inafanya. Yaani mnachezwa kama volleyball. Makanisa ni volleyball. Hakuna jambo ambalo mko nalo linasimama. Kwa hivyo makanisa mjiangalie. Nimewapea Psalms 1 na Psalms 2, msome yote, itawaeleza nyinyi ni nani na mahali mnaelekea, ambapo nyinyi hakuna kitu mnatuletea na mnatusaidia. Sisi tunaangalia Mungu wetu, hakuna kitu tunaangalia kwenu, hatutegemei mtu saa hii, tunategemea Mungu peke yake. Jambo lingine niseme hivi, Wakenya hawa viongozi mko nao wameshikana tena na watuambii kuna vijana walipotea. Hawa vijana walipotea wako wapi? Kabla musalimiane, kabla mufanye jambo lolote, kabla muende AU, mnafaa mtuambie vijana wale walikufa Kwale wako wapi? Wale watoto walikuwa wameibwa wamepelekwa Uganda wako wapi? Pia kuna watu ambao saa hii hawajulikani, wazazi wao wanalia, wako wapi? Uhuru, kama wewe ni dume na unajua wewe unatetea watu ukweli, tunataka utuhakikishie kama serikali inaweza tuambia ni nini kiliendelea hapo, tungekubaliana na salamu zako Na tungesema kweli unapigania haki, lakini sasa wewe unaenda salamu, hatujui ni nini kinaendelea. Mlianza mlisalimiana kitambo, mmeonana mara nne. Hizo mara nne mlikuwa mnaongea nini? Vitu ya bedroom. Kwa nini hamleti uasi mbele ya watu? Mnaficha mambo na sisi tuko. Kwa hivyo niende kwa revival. Hawa watu kuna kitu wanasuia. Niwaambie siku ya leo, makanisa, executive na politician wako na madhabahu katika nchi ya Kenya, na hiyo madhabahu ndio wanasuia isiharibike. Lakini ole wenu, nitawahakikishia leo kuna hiyo madhabahu yenu mnasuia isinyakuliwe. Niwaambie kuna mfalme ambaye anakuja na yuko Kenya, na huyo mfalme hamtamzuia. Huyo mfalme anakuja na yuko. Kwa hivyo wacheni mambo yenu. Ni vile tu nyinyi mnajipanga 2027, ambayo 2027 haitafika. Nyinyi mumeisha. Kwa hivyo ningesema Wakenya, endeleeni na shughuli zenu. Hii ni msimu wa sikukuu. Hawa wanasiasa wamekuja pamoja na wamefanya vizuri. Hiyo hata naweza wapigia makofi, sababu najua wanakuja kuenda wote na wataanguka wote. Sisi hatupanguki, hatutoki, hatutingiki. Sisi tutabaki hapa hapa na Wakenya tutabaki hapa hapa, na tumejiandaa kwa lolote lile linaweza kuja. Lakini Mr. Ruto, yako tulikataa na hakuna vile utatwambia, sababu ile kila kitu unasema umetenga, umefanya, hiyo mambo tumezoea, na hata saa hii ndio unaendelea nayo. Pia unaongea na kiburi ya vitakusalimiana na Uhuru. Sasa hata sijui ama mtu anaweza ona haya vile mtu unaongea na wewe ni kiongozi, unafaa ujiangalie sana kutamka mambo ingine. Mambo ingine inauma sana. Kwa hivyo Wakenya tuko tayari, na niseme kwamba sisi tutapiga magoti tuhakikishe hakuna jambo lolote mtafanya lifaulu, sababu mlianza na mwili, mlianza na roho, mkamaliza na mwili. Kwa hivyo Ruto yako iliisha, ungoje 2025 unakuja kutolewa, na ule anakutoa ni Mungu, si mtu. Mungu ndiye anakutoa hapo. Na kwa majina naitwa Isa Muriithi Andrew kutoka bunge ya Pondamali. Na mimi ni mjumbe wa Mungu.